Ebana, mimi imefika muda ninamwonea sana huruma Zuchu, na kiukweli kabisa ili Zuchu aweze kupata amani ya moyo itabidi apate mwanaume ambaye hana umaarufu, at least kidogo hawe na pesa, lakini asiwe na umaarufu kama vile Diamond Platnumz, kwa sababu kiukweli Zuchu amepitia vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kimemkuta jana Zuchu ni jambo ambalo kiukweli kabisa ukifikiria kiundani ni jambo zito kidogo, na watu wengi wanasema hapa Zuchu hana namna bali kutafuta mwanaume mwingine kwa sababu Diamond Platnumz hamfai. Sasa bana, kuna story ambazo zinaendelea sasa hivi. Inasemekana kwamba yule mpenzi wa Diamond Platnumz anaitwa Ritha ni kama amerudiana na Diamond Platnumz, na unajua sasa hivi Diamond Platnumz yupo hapa Tanzania, hajasafiri mara kwa mara na vitu kama hivyo. Basi Zuchu alipata show yake huko Songea, na kuanzia juzi Zuchu alikuwepo Songea, amefanya show vizuri kabisa. Sasa watu wengi wanasema Zuchu kimwili yupo Songea, lakini kiakili na kimawazo yupo Dar es Salaam, kwa sababu yupo huko anafanya show, lakini huko anahisi kwamba msanii Diamond Platnumz anaweza akawa na mchepuko na vitu kama hivyo. Ndio maana ukiangalia video mbalimbali za Zuchu akiwa anashuka kwenye ndege au akiwa anaenda kupanda ndege pale, utaona jinsi ambavyo anatembea haraka, ni kama anamuwahi Diamond Platnumz, anawahi kumfumania Diamond Platnumz, kwa sababu anahisi kabisa kwamba Diamond Platnumz huku Dar es Salaam ni kama yupo na mwanamke mwingine anachiti na vitu kama hivyo. Na juzi hapa huyu dada anaitwa Ritha alitupostia kitu kimoja akisema kwamba wamerudiana na Diamond Platnumz, kwamba yeye ndo the chosen one, kwamba Diamond Platnumz amemchagua Ritha dhidi ya Zuchu. Sasa moja kwa moja hilo ni jambo ambalo likafanya Zuchu hata huko Songea asifanye show vizuri kwa amani, na ndio maana hata video mbalimbali ukimwona Zuchu ni kama anakimbia hivi, na watu wengi wanasema hiyo yote pressure, ni bora tu watafute mwanaume ambaye ataweza kumhendo, ataweza kumudu na hatampatia stress kama vile ambavyo Diamond Platnumz anampatia bibi Zuchu stress. Bana, mimi na yeye hapo chini tukutane kwa pamoja, na kama una ushauri wowote kwa Zuchu, hebu hapo chini tukutane, andika ushauri mzuri kwa Zuchu, afanyaje aweze kuondokana kabisa na hizi stress ambazo anapitia this time. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na video mbalimbali. Asante sana.